Nikawaamsha wenzangu ili waweze kushuhudia hali ile. Lo, hatuna ujanja tena. Makasia yetu hayakutosha kutupeleka pale ambapo tunahitaji, bali tulianza kupelekwa kwa nguvu ya upepo. Upepo ambao ulikuwa unavuma kwa kasi kubwa sana. Hatukuwa na namna zaidi ya kuanza kubewa. Ninaposema kubewa, maana yake ni kwamba ni kupoteza mwelekeo, kupoteza uwezo wa kuongoza mtumbwi. Inamaanisha kwamba mtumbwi ndio utakaoanza kukuongoza. Hatukuwa na namna nyingine zaidi ya kuanza kumwomba Mungu aweze kutuepusha na janga lile. Ilikuwa ni siku ya mateso sana, siku ambayo hatukuamini kile ambacho tulikiona. Hatukupata usingizi usiku ule. Lakini pia hiyo haikutosha kuzuia ule mtumbwi kuweza kupoteza mwelekeo. Asubuhi na mapema kulipopambazuka, hatukuona sehemu ya kwenda. Pote tunaona ni maji tu. Kushoto ni maji, kulia ni maji. Tupo katikati tusione kitu chochote zaidi yetu na bahari. Baadaye siku ile upepo ulipunguza nguvu kidogo, na hapo tukaanza kupiga makasia kuelekea kule upepo ulipokuwa ukitupeleka. Tuliwaza na kujipa moyo kwamba pengine tukielekea kule upepo unapotupeleka, huenda ndio nchi kavu, tutapata msaada wowote. Nguvu ya kujipa moyo ikatukabili, tukawa na nguvu za kupiga makasia kuelekea usawa ule. Tulipiga sana makasia, lakini hatukuona hata dalili ya kufika kule tulikokuwa tukielekea. Na hatimaye hatukuwa na nguvu tena za kuendelea. Jua likatuzamia siku ya kwanza. Ikabidi tulale katika mtumbwi wetu. Usiku ule upepo ulipiga sana, upepo ulivuma, upepo ulivuma na ulikuwa ni upepo mkali sana. Mang'amng'amu ya usingizi yakitupitia hapa na pale, huku tukiamka kwa ajili ya kulinda uhai wetu. Siku ya pili ikatukuta tukiwa pale pale majini, katikati ya maji, tusijue tulipo. Kama kawaida tukapiga kasia tukijipa moyo, pengine tutaiona nchi kavu. Tulipiga makasia sana katika siku hiyo ya pili, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda ndivyo tulizidi kupoteza nguvu. Jua likatuzamia na hatimaye kama jana tukalala tena baharini. Siku ya tatu ikawadia, tukiamshwa na mawimbi bila sauti ya jogoo kama tulivyozoea nchi kavu. Hatukuwa na msaada wowote. Siku ya tatu bila chakula. Kile ambacho tulikuwa tukipata kwa ajili ya matumbo yetu ilikuwa ni maji tu ya kunywa. Nakumbuka kitu nilichokifanya, nilivua shati langu kisha nikachukua singlet kwa ajili ya kujifunga tumboni. Lengo la kufanya vile ni kuweza kupunguza njaa. Kitaalamu inaelezwa kwamba ukifanya vile ukiwa katika hali ya njaa sana, unapokuwa umelibana tumbo, unapunguza mwingiliano wa hewa ambayo kwa kiasi kikubwa huleta njaa tumboni, hivyo inakusaidia kupata nguvu kidogo. Nilifanya vile sambamba na wenzangu ambao pia walifanya zoezi lile, ili angalau tuzidi kupata nguvu ya kutupeleka katika safari ile, safari ambayo tulikuwa hatujui tunaelekea wapi, lakini tukiwa na imani kwamba tutafika siku moja. Katikati ya maji, hatujui tunakoenda, hatujui tunakotoka. Safari ikaendelea. Siku ya nne ikawadia tukiwa bado tuko majini. Hali ni ile ile, mateso, maumivu, njaa pamoja na mawazo kemkem. Siku ya nne ikapita na siku ya tano ikawadia. Siku ile ya tano huenda ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa na faraja sana kwetu, kwa sababu ni siku ambayo tuliweza kuona mtumbwi mwingine kwa mbali. Tuliweza kufarijika sana sana. Hakika tukapata mawazo kwamba huenda ile njaa, mateso yote yamekwisha kwa sababu tunaenda kupata msaada. Wenye imani zao walianza kumshukuru Mungu kwa sababu amejibu maombi. Tuufuate mtumbwi ule, huenda unatoka nchi kavu na pengine tuko jirani sana na nchi kavu.
Lakini je, kama sio watu wazuri itakuwaje? Pengine ni majambazi, wakituzuru itakuwaje? Hayo yalikuwa ni baadhi ya mawazo ambayo tuliweza kuyapata tukiwa pale, tukishauriana na wenzangu. Lakini mwishowe tukapata ufumbuzi kwamba tunatakiwa tuufuate ule mtumbwi, liwalo na liwe. Kikubwa tupate msaada. Na hata kama wakiwa ni wavuvi wenzetu, wakidai tuwapatie pesa kwa ajili ya mafuta, tuko lazi, tukifika nchi kavu tutauza hata huu mtumbwi, ili mradi tuweze kuwapatia pesa yao, lakini tutoke katika dimbwi hili kubwa la mateso. Tukakubaliana kwa kauli moja kwamba tuwafuate watu wale ambao hatukuwajua, lakini kwa imani tukasema huenda ni watu wazuri. Lengo kubwa ni kuokoa maisha yetu, maisha ambayo kadri siku zilivyoenda ndivyo tulizidi kupoteza tumaini la kuendelea kuiona siku inayofuata. Tulivyokaribia ule mtumbwi, kinyume na matarajio yetu, tulisimamishwa umbali wa mita kama 50 hivi. Nyie ni akina nani? Simameni hapo hapo, wala msijaribu kutusogelea. Walikuwa ni watu wanne walio katika ule mtumbwi wakitusihi tusiwasogelee. Aha, nyie ni majambazi. Walinyenyua mishale pamoja na mapanga juu. Na hii ni kawaida kwa wale ambao wanafanya kazi za ziwani. Mara zote wamekuwa wakijihami kwa silaha mbalimbali za kijadi, hata silaha za moto. Hii ni kutokana na kukithiri kwa vitendo vya uharamia, vitendo vya unyang'anyi katika ziwa Victoria, ambapo wengi wamekuwa wakivamiwa na kunyang'anywa vitendea kazi vyao. Pamoja na kwamba tulijieleza sana tu kwa urefu jinsi ambavyo tumeweza kupata dhoruba majini, tumeweza kupotea na hatujui tunakotoka, hatujui tunakoelekea. Lakini wale watu hawakuwa na huruma hata kidogo. Walituambia tukisogea zaidi basi watatudhuru. Tumaini la maisha mapya likapotea tena. Tukashauriana na wenzangu ni bora tuondoke badala ya kufia mikononi mwa wale watu ambao walikuwa hawana huruma hata kidogo. Tuachane nao tusije tukafia majini. Tuondoke twenzetu. Tutajua huko huko mbele Mungu aliyetusimamia tangu siku ya kwanza ataendelea kutusimamia. Tulishauriana na wenzangu na tukaamua kuondoka. Tukawa tumepishana na wale watu ambao wao pia wakawa wameendelea na safari yao. Tukapiga kasia siku hiyo tukiwa majini kama kawaida, na hatimaye jua likazama, giza likaingia. Ni kama vile tulianza kuzoea maisha yale, maisha ya tabu, maisha ya mateso, maisha ambayo hatujui kesho yetu itakuwa vipi. Hatujui kama asubuhi tutaiona. Hatujui kitu gani kitatupata katika usiku huo. Hakika ni mateso juu ya mateso ambayo yaliweza kutukabili. Asubuhi ikawadia, siku ya sita. Katika siku hii tulipoteza nguvu sana. Hakuna miongoni mwetu ambaye alikuwa na nguvu za kuendelea hata kupiga kasia. Uchovu ulikuwa mwingi sana, pamoja na kunywa maji, pamoja na kuoga yale maji, lakini haikutosha kutupatia nguvu za kuzidi kusonga mbele na safari ile. Safari ambayo ilikuwa ni ya mateso siku hadi siku. Siku hiyo hatukupiga kabisa kasia, zaidi ya kuruhusu upepo uendelee kutupeleka pale ambapo tunaenda. Tukaufanya upepo uendelee kuwa mwenyeji wetu wa kutuzungusha na kutufanya tutalii katika bahari ile bila hiari yetu. Kama kawaida, mchana ukawadia, jioni ikawadia, jua likazama na usiku ukaingia. Tukalala usiku ule, siku ya saba, siku ambayo pia upepo ulikuwa ni mkali sana katika maji. Tulipigwa sana upepo usiku ule, tofauti na siku zote. Hatukuwa na hadithi zozote za kusimuliana, hadithi za kutiana moyo tena, zaidi ya kila mtu kuona kama yale maisha yamekwisha sasa. Na hatimaye maamuzi ikabidi yafanyike. Siku saba majini bila chakula, Bila matumaini ya kuendelea kuishi, na hatimaye mmoja wetu akaamua kufanya maamuzi magumu sana. Maamuzi ambayo nikiyakumbuka hakika mpaka sasa roho inaniuma sana. Nakumbuka vizuri kauli ya rafiki yangu akiongea kinyonge na kwa masikitiko makubwa, machozi yakimtoka. Akiwa pembeni yangu kabisa, alinieleza maneno haya, maneno ambayo nayakumbuka siku zote na sidhani kama nitakuja niyasahau. Majogoro rafiki yangu, kila siku unatupatia matumaini ya kwamba tutafika. Unatupatia matumaini ya kwamba tuendelee kumwomba Mungu tutafika salama katika safari hii. Lakini siku zinaenda, siku zinarudi, hatufiki na wala hakuna matumaini yoyote ya kuendelea kuishi. Mimi sina matumaini ya kuendelea kukaa hai tena. Sina matumaini kama tutafika kule tunakoenda. Lazima tutafia huku majini. Naomba mimi nitangulie. Mimi naenda. Ukipona tafadhali sana wasalimie nyumbani. Wasalimie, waambie kwamba mateso niliyoyapata yaliweza kuzidi uvumilivu nilionao. Kwaheri rafiki yangu. Nikiwa bado natafakari yale maneno ambayo nimeweza kuambiwa na rafiki yangu, alifanya kitendo ambacho sikutegemea kabisa kukiona. Alisimama na kujirusha majini. Alidondoka kama mzigo. Oh. Nalikumbuka sana tukio lile, tukio ambalo linanitia simanzi na majonzi mazito kila ninapolikumbuka. Nilijiuliza sana kwa nini ameamua kuchukua maamuzi kama yale. Wakati huo ambapo kulikuwa na upepo mkubwa, hatungeweza kurudi hata hatua moja kwa ajili ya kuweza kwenda kumwokoa. Upepo mkali, mawimbi yanaupiga mtumbwi wetu, giza totoro. Wakati huo pia tumechoka sana, hatuwezi hata kupiga kasia. Tulishindwa jinsi ya kufanya kwa ajili ya kumwokoa mwenzetu. Na hakika alichagua kupoteza maisha katika siku ile. Alijiua. Nakumbuka ilikuwa saa 9 usiku. Nilikuwa na saa ambayo ilikuwa ikinionyesha muda. Tukabaki wawili katika mtumbwi ule. Timu ya watu watatu, marafiki waliopendana, marafiki walioshauriana mambo mengi mazuri, ikameguka na hatimaye tukabaki wawili. Nakumbuka sana rafiki yangu aliyebaki pamoja nami katika mtumbwi ule. Rafiki yangu Simon alilia sana akilalamika juu ya kitendo kile ambacho kimeweza kufanywa na mwenzetu. Pengine maumivu makali ndio yaliyomfanya mpaka na yeye achukue maamuzi makubwa sana, maamuzi mabaya ambayo ilikuwa ni maamuzi ya kusikitisha. Nakumbuka kusikia sauti ya Simoni akisema kwamba Mungu wangu, ni nini hiki kimetokea? Ni kweli rafiki yetu amefariki, bora na mimi nife. Bora nife, siwezi kukubali. Bora nife. Safari yenyewe hatujui tunakoenda, tutakufa tu. Bora na mimi nife. Sikutaka kupoteza dakika hata moja na sikuwa tayari kukubali kumuona rafiki yangu mwingine akifariki. Nilitoka haraka sehemu ambayo nilikuwa nimekaa kwa ajili ya kumfuata upande wa pili ili Simoni asije akachukua maamuzi mabaya kama ya mwenzetu. Lakini kile ambacho nilikisahau ni kwamba sikuwa na nguvu za kutosha kuweza kufanya maamuzi yale. Wakati naamka kwa ajili ya kumfuata, ghafla niliishiwa nguvu na nilidondoka katikati kabla hata sijamfikia. Nilichowaza haraka haraka ni kwamba ngoja niende nimfunge kamba, angalau nimfunge yeye pamoja na mimi. Nikimfunga kamba nina uhakika hataweza kufanya uamuzi wowote, na hata kama tutafariki basi angalau maiti zetu zikutwe katika mtumbwi ule zikiwa zimefungwa kamba, badala ya kuamua kujiua. Nilipotoka kwa ajili ya kumfuata, nilidondoka kabla ya kumfikia kufanya maamuzi yale. Tazama, Simoni naye alijitupa majini. Alidondoka majini. Oh. Oh. Kama ilivyokuwa kwa rafiki yangu wa kwanza, rafiki yangu wa pili naye amedondoka majini. Amechagua kujiua. Tazama, sina uwezo wa kumfuata nimwokoe, zaidi ya kulia na kuumia kwa maumivu makali niliyopata kutokana na kitendo kile. Giza kubwa, mawimbi ni mengi, upepo ni mkali, siwezi kupiga kasia nimfuate. Alichagua kumfuata rafiki yake, akakataa kubaki na mimi ndani ya mtumbwi. Niliumia sana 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 sana. Niliumia maumivu ambayo kila nikiyakumbuka nadondosha machozi. Hakika nilipoteza tumaini sana usiku ule. Niliumia sana, japokuwa nilikuwa nikiamini kwamba lazima nitakuja kupata msaada, lakini kitendo kile kilinivunja moyo, nami nikaanza kuamini pengine na mimi nitakufa katika bahari ile. Nitakufa kabla sijafika popote. Rafiki zangu wote wakawa wamefariki kwa aina hiyo. Nikawa nimebaki peke yangu ndani ya mtumbwi usiku wa manane, usiku ambao sitakuja niusahau katika maisha yangu. Mpumzike kwa amani rafiki zangu. Niliwapenda sana, lakini sina namna, sina jinsi ya kufanya. Mpumzike kwa amani. Asubuhi ikawadia, siku mpya nikiwa peke yangu bila rafiki zangu. Nisione hata sehemu ambayo waliweza kudondoka. Pengine hata nikipata msaada huko mbele, je, nitawaambia rafiki zangu walidondoka sehemu gani? Angalau twende basi tukachukue hata maiti zao. Haiwezekani. Kila nikigeuka upande wa kushoto ni maji, upande wa kulia ni maji. Hakuna msaada wowote. Siku hiyo ya 8 nilipigwa sana mawimbi. Hali ya hewa ilikuwa mbaya, bahari ilichafuka sana. Na ni siku ambayo nilikuwa nimepoteza kabisa tumaini la kuona siku nyingine ambayo inafuata. Siku hiyo nilikuwa ni mtu ambaye niko kama mfu. Sikuwa na nguvu yoyote. Naona anga, naona maji. Nisipate msaada wowote. Lakini Mungu si Athumani. Niliona kitu cha ajabu sana katika siku hiyo. Kwa mbali sana niliuona mtumbwi. Kilikuwa ni kitu cha ajabu sana mimi kuweza kukiona katika wakati ule. Wakati ambao tumaini langu la kuendelea kuishi lilikuwa limekwisha potea. Lakini niliona mtumbwi kwa mbali, mtumbwi ambao niliona ni muujiza mkubwa sana sana. Muujiza ule ulifanya nipate nguvu ambazo sikujua zimetoka wapi. Nilikunywa maji na mengine nilichukua kwa ajili ya kuoga. Nikasema, Mungu, kama kweli upo, naomba unisaidie niweze kuufikia mtumbwi ule. Kweli baada ya kuwa nimekunywa maji na kuweza kuoga, nilihisi kupata nguvu. Pengine pia matumaini ya kuweza kuokoka yaliweza kuongeza nguvu katika mwili wangu. Nguvu ambazo ziliweza kunifanya niweze kushika kasia na kuanza kuyapiga maji kuelekea kuufuata ule mtumbwi. Na hatimaye nikaukaribia mtumbwi ule. Ndani ya mtumbwi ule kukiwa na watu wawili ambao walikuwa wakiniona vizuri kabisa jinsi ambavyo nilikuwa nikija kuwafuata. Waliweza kusimama kwa ajili ya kuweza kutazama Makini zaidi waliweza kunichunguza, huku wakiwa wamekaa tayari kwa ajili ya kukabiliana na lolote, ili kama nikiwa mtu mbaya basi wajue jinsi gani ya kufanya. Na niliposogelea mtumbwi ule, niliona umeandikwa MV Uganda. Na hapo nikaanza kupata picha, pengine sasa nimeingia katika nchi ya Uganda. Katika mtumbwi ule kulikuwa na watu wawili. Kama ilivyokuwa kwa mtumbwi wa kwanza, watu wale pia waliniambia nisimame. Lakini hapo hawakuwa wanatumia lugha ya Kiswahili. Walisikika wakizungumza Kiingereza. Lakini pia kuna lugha nyingine ambayo niliweza kuibaini. Lugha ambayo nimewahi kuisikia kule nyumbani ni lugha ya Kijaluo. Nilimsikia bwana yule akiniuliza kwa Kijaluo, wewe ni nani, unatoka wapi? Nami nikawa nimemjibu kwa Kiswahili. Na hapo ndio wakawa wametambua kwamba mimi ni Mtanzania. Are you from TZ? Wewe ni MTZ? Ndiyo, niliwaambia mimi ni Mtanzania. Na kumbe watu wale walielewa Kiswahili, japo ni kwa taabu kidogo. Wewe ni jambazi. Imekuwaje uko hapa, uko peke yako? Na tutaamini vipi kama kweli wewe umeweza kupotea majini? Je, huenda kwenye hilo koti lako kubwa ulilovaa kuna wenzako wako humo wamejificha, mnataka mtuvamie kwa ajili ya kutuibia mashine? Mmepanga njama muweze kutuzulu, wewe ni jambazi. Alisikika mmoja wao akinihoji. Nami hapo basi nikaanza kujieleza. Nilimweleza kwa kina sana, nikamweleza jinsi ambavyo tumeweza kupotea majini nikiwa na wenzangu. Nilimweleza kwamba wenzangu wote wamepoteza maisha, nimebaki peke yangu. Sina msaada na ningependa sana nipate msaada. Nilimwonyesha hata vifaa vyetu vya kuvulia na nikamwambia, tazama, tumepotea tukiwa majini. Mimi sina nia mbaya na niko peke yangu hapa nilipo. Baada ya maelezo ya kina niliyoweza kuyatoa, yule Mjaluo ilionekana kama alinielewa. Hivyo akawaamuru wenzake waweze kunichukua. Akaniambia sogea. Lakini ghafla, kabla sijafika ili niweze kuokolewa majini pale, mtu mmoja katika mtumbwi ule, mtu huyo ambaye naamini alikuwa ni Mganda kutokana na lugha aliyokuwa akizungumza, aliweza kunyenyuka na kuhamaki. No, go, go, go away. Go, go, go away. Nilimsikia akihamaki kwa hasira, akiniambia niondoke, toka zako hapa, wewe ni jambazi. Hakika yeye aliendelea na msimamo ule ule huku akiwa na hasira sana. Majadiliano kati yao yalichukua nafasi ili kuweza kumtuliza mtu yule. Hebu tumpatie nafasi, huenda sio mtu mbaya huyu kijana. Na hata kama ana nia mbaya, yeye yuko peke yake, hataweza kutushinda, tutaweza kumdhibiti. Hebu tumuite, huenda anayotueleza ni ya kweli, tumsaidie. Yule Mganda hakutaka kuelewa neno hata moja, zaidi ya kuendelea kuniambia nisisogee hata kidogo. Na mara hii aliweza kuchukua jiwe ambalo lilikuwa ndani ya ule mtumbwi wao, na hapo akapiga hatua kwa ajili ya kusogea pale ambapo nilikuwa. Lengo lake kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuupiga mtumbwi wangu, au ponde lile jiwe, mtumbwi upasuke nami niweze kuzama, akiamini kabisa kufanya vile kungeweza kumwepusha nami. Mimi ambaye aliniona adui kwa muda ule, hakutaka kuelewa jambo lolote. Sikufahamu ni kitu gani kilifanya asielewe kwamba mimi nina matatizo. Wakati anajaribu kutupa lile jiwe katika mtumbwi wangu, wimbi kubwa liliweza kuupiga mtumbwi wao, na hapo lile jiwe lilidondoka majini, halikuweza kuupata mtumbwi wangu. Na hapo ghafla nilipata nguvu ya kuweza kupiga kasia na kuondoka eneo lile. Nilisema naondoka jamani, naomba msiniue, msinifanyie kitu kibaya. Bora nikafie mbele kuliko kuweza kuuliwa bila hatia. Nilimuaga yule Mjaluo ambaye alionyesha dhahiri shaili kwamba alitamani kunisaidia, lakini asingeweza kufanya lolote kwa sababu mmoja kati yao aliweza kunitilia mashaka.
Niliondoka kwa masikitiko katika eneo lile. Kwa unyonge nikapiga kasia kwa ajili ya kuendelea na safari kuelekea kule ambako sikujua ninakoenda. Mungu Baba nibariki, nilinde niweze kufika salama katika safari hii ambayo sijui ni safari ya aina gani. Niliweza kumuomba Mungu. Matumaini yangu yote niligeuzia kwa Mungu, kwa sababu matumaini ya kuweza kuokolewa na binadamu hakika yalipotea katika siku ile. Nikalala katika mtumbwi ule. Hakika nilikuwa nina njaa kubwa sana sana. Nguvu ziliweza kuniishia. Hali yangu ya kupoteza matumaini iliweza kurejea. Giza likaingia, upepo ukanipiga. Nililala kama mfu usiku ule. Hata asubuhi ilipowadia, nilishtushwa na sauti za ndege ambao walikuwa wakizunguka angani, wakijaribu kunisogelea, pengine wakizani mimi tayari ni mzoga ili waweze kujipatia chakula. Siku ya 9 imewadia, niko majini. Baada ya kufumbua macho katika siku ile, oh haleluya, niliweza kupata tumaini moja kubwa sana baada ya kuona kitu ambacho sikuweza kukiamini. Niliiona kwa mbali mashua kubwa. Kule kwetu jina maarufu tunaita Karua, kuna wengine wanaita Ngalawa. Nikajipa moyo nikisema pengine huenda huu ni muujiza wangu wa mwisho, huenda watu hawa wataweza kuniokoa. Na nilisema kwamba hata kama hawataniokoa, basi hata watachukua mwili wangu wakauhifadhi, lakini sio kufia pale majini. Kwa unyonge, lakini pia nikiwa sina matumaini, nikiwaza matukio ambayo yameweza kupita, niliamka nikanywa maji, nikauosha mwili wangu kwa ajili ya kutafuta nguvu nyingine mpya ya kusogelea mashua ile. Sikuchoka kujaribu bahati yangu. Sikuchoka kupigana kwa ajili ya maisha yangu. Sikuwa tayari kufia baharini pale. Sikuwa tayari kufia ndani ya ziwa Victoria. Nakumbuka safari ile ilikuwa ni safari ambayo ni ndefu sana. Toka visiwa vya Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza nchini Tanzania, na hadi eneo lile ambalo hakika nilikuwa nimepata matumaini kwamba niko eneo la Uganda. Hiyo ni baada ya kuona maandishi ya MV Uganda katika ule mtumbwi ambao hawakuweza kunipatia msaada. Niliendelea kujikongoja nikiamini kabisa ile mashua pengine ingeweza kunifikia. Kwa kuwa mashua ile ilikuwa ni kubwa, ilinipasa niweze kunyenyuka na kuanza kupiga kelele huku nikinyenyua koti langu kubwa, koti jekundu, nikiomba msaada kwa watu wale. Na ile mashua ilinisogelea kabisa na hatimaye ikaanza kunipita taratibu. Sikutaka kukubali muujiza ule uweze kunipita hivi hivi. Nikapiga mayowe, ishara ya kuwaita waweze kunisaidia kuniokoa. Wakati huo mwili wangu ulikuwa umeisha nguvu kabisa. Waliweza kunisikia na hatimaye nikaona watu ambao wako tayari kwa ajili ya kuniokoa. Lakini kama ilivyokuwa kwa mitumbwi mingine iliyopita, wale watu walisogea mbali kidogo na mimi. Kama kawaida wakaanza kunihoji maswali. Walikuwa wanne. Pale pia nikagundua kulikuwa na Wajaruo watatu na Mganda mmoja. Baada ya kujieleza kwa masikitiko makubwa, na hatimaye hakuna mtu ambaye hakuwa na sababu ya kuniamini kutokana na hali ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa nimechoka sana. Nilikuwa nimedhoofu mwili, sina nguvu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kwa watu wale kuniamini kwa sababu hawakufikiria tena kama mimi ningeweza kuwa na nia mbaya kwa hali ile walioniona nayo. Kiongozi wa mashua ile namkumbuka sana kwa jina lake, anaitwa Peter Odongo. Alisikika akiwaambia wenzake waweze kunichukua. Ni kweli waliweza kuniokoa katika janga lile.
Walinichukua katika mtumbwi wangu, wakaniweka katika mashua ile, na hatimaye nilipata msaada.